Maandalizi yenu ambayo
Tuna kikosi cha wachezaji 21. Wenyewe wametumika vizuri katika jana na pia wanajua umuhimu wa mechi hii. Tunajua kama ni dakika 90 za kutoa kila kitu. Mwenyewe hatafunga anatoka. Sasa tunapasha kuzichukua kama dakika 90 za mechi, nikizani one of the biggest and important mechi ya kwenye hii season yenye tumo ndani na kila mtu anafahamu hiyo. Sasa tunaamini kama kila mtu atafanya kazi yake gisi anapasha.
Kocha, mnaelekea kule Tunisia, lakini pia huku nyumbani mnawaacha mashabiki wakiwa na huzuni tuseme na kutokuwa na matumaini. Kitu gani unawaambia kuelekea mchezo wa marejeo?
Nikizani kutokufurahishwa na matokeo ni vitu vya kawaida na pia hiyo kwa kila shabiki ni kitu chenye unapaswa kusikia, na sisi tunajua kama tulikuwa tunacheza juu tufunge mechi ya kwanza, lakini mimi sioni haja ya kupanic hata kidogo. Tungali bila bila, advantage iko kwa kila mtu. Na ukifuatilia mchezo wa hii masiku utaona kama watu wengi wanafungia kuliko nyumbani juu mtu kuja kucheza nyumbani kwako anacheza watu 10 mbele ya 18, watu 11 wanaziwia, inakuwa ngumu, lakini tukifika kwake na yeye atafunguka na sisi tutacheza. Sasa tunaamini chances za kuqualify ziko na tunajua kama tunaweza kucheza na timu ngumu kwenye atmosphere, stadium ngumu, lakini tuna imani kama tuna technical, tactical na experience hitajika kwa kusema tuvuke hiyo hatua.
Mwalimu, kikosi cha Yanga kinaundwa wachezaji wazuri, cha ufundi mzuri. Kunakuwa kuna swali la kwamba mnashinda wapi kimataifa?
Sio, siwezi sema kama kila mwaka jana ilikuwa na reason ya kwayo, huyu mwaka kunaweza kuwa pia na reason ya kutokushiriki klabu bingwa. Hicho ni kitu chenye mtu anapaswa kuassess na pia na sisi wote tunapaswa kujiassess, lakini hatujakata tamaa, tungali na chance ya kuqualify na tunaamini kama hayo maswali yote tutayajiuliza tukimaliza mechi ya Ijumaa tano wiki ijayo kule Tunisia.
Mwalimu, labda vilabu vingi vya Kiafrika vinapocheza ugenini huwa vinacheza katika dhana ya kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Nyinyi mnaenda Tunisia mkiwa bila bila, mtaenda kushambulia au mtaanza kujilinda?
Nikizani katika hata unajilinda unapaswa kuattack pia. Hakuna mtu mwenye alishaga cheza dakika 90 anasema mimi acha nijilinde nitoke bila bila wala nisifungwe goli. Hawezi kujilinda dakika 90 ase usifungwe. Sasa kwa hiyo nadhani best way ya kujilinda vizuri ni kuattack, unatia doubt kwa kichwa cha mwenzako, na yeye pia anaona kama huko timu yenye imekuja kumshambulia, na yeye pia atakamata tahadhari za kujilinda pia. Asante sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Msafara wa wachezaji 22, benchi la ufundi, lakini pia viongozi 10, lakini pia ndio wataondoka na shirika la ndege la Emirates kama wale ambao nimekujuza, na wanatarajia kutua Dubai itakuwa saa 3:45 za usiku. Lakini baada ya kutua Dubai, msafara huo pia tunategemea Novemba 5 pia utaanza safari na saa 2 asubuhi kwenda Tunisia na kuwasili kwenye uwanja ndege wa Carthage mjini Tunisia majira kama saa 6:35 vile mchana. Lakini pia tunatarajia kwa saa za Tanzania. Lakini hata hivyo, baada ya kuwasili Tunisia, Yanga wataanza safari kwenda mji wa Sousse mwendo kama saa 1:30 kwa basi na kuweka kambi huko kwa siku mbili. Novemba 7 jioni sasa msafara utarejea nchini Tunisia na tunategemea na kupumzika kabla kesho yake kwenda kwenye uwanja wa Ahmed Agribig Olympic kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho na kabla mchezo. Mchezo huo ambao unatarajiwa kuchezwa Novemba 9 majira ya saa 10 jioni ndipo mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika utakapochezwa, mchezo wa playoff awali kabisa. Kocha Cedric Kaze amezungumza vitu vingi sana, lakini moja ya vitu ambavyo amevizungumza sana ni kuhusiana na namna ambavyo amejipanga na kujizatiti sasa. Ukitazama pia hata wachezaji unaona kabisa ari imekuwa ni kubwa sana kuelekea mchezo huu wa playoff baada ya kutoka sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hivyo ndivyo basi ambavyo linaondoka baada ya kuongea na coach Cedric Kaze. Naondoka hapa katika uwanja wa Airport Terminal 3, kwa maana uwanja wa ndege wa kimataifa, wakielekea nchini Tunisia kwa ajili ya kuweka kambi zaidi. Sisi tunawatakia kila heri mabingwa hawa wa kihistoria, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, champion ambao walitolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, sasa wakicheza playoff wakipeperusha vema bendera ya Tanzania katika hiyo michuano, na ni vema kabisa pasipo shaka Watanzania wengi wakiwa wanaombea dua sawasawa kabisa kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kile ambacho wamekitarajia. Yako mengi sana. Kwa upande wa Simba wao kidogo ni furaha kwa sababu bado hajapangiwa ni makundi yapi ambao watacheza na nani katika hatua za makundi, na ndio hivyo wamejipanga sawasawa na kila kitu kimekaa sawasawa. Kwa hiyo wako very happy na wanatarajia kila kitu kitakaa sasa. Pindi watakapopangwa kwenye makundi, basi tutajua nani watacheza na nani kwa wakati huo, lakini kwa sasa bado wanaendelea kujiandaa na michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Nikumbushe kwamba mechi za ligi kuu zinaendelea. Simba bado wana mchezo mwingine wa kiporo dhidi ya Big Star Singida United, lakini pia watakuwa na michezo mingine ikiwepo mchezo wa IHF katika uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini pia Yanga na watarejea baada ya kucheza mchezo wao Novemba 9, watarejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanacheza michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inatarajiwa. Endelea kuenjoy kwa ajili ya kupata update hizi za michezo zote kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi hatuna la ziada sana kutoka hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambako tumefanya coverage ya kuwasindikiza na kuwatazama wachezaji, kuwapa escort ya mwisho, lakini pia kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Cedric Kaze amezungumza na waandishi habari na ameongea dhamira yake kubwa namna ambavyo anatarajia kuona nini ambacho kitafanyika huko ambako wataenda kwa ajili ya kuipeperusha vema bendera ya Tanzania. Tutakia kila heri, drop comment yako tu chini nini ambacho unakifikiria, na tuwatakie kila heri machampioni hawa Yanga, mabingwa wa kihistoria. Kocha mkuu wa klabu Yanga Profesa Nabi huyu. Waalaikum salam.
Dhidi ya Club African. Coach, can you talk something to the fans?
Salamu alaikum. Habari?
Safi.
Safi.
Anything to the fans?
Wena. Samani.
Coach, anything for the fans?
Samani. Samani. Samani.
You can say anything, coach.
Samani. Samani. Asanteni sana all the fans. The fans support me and the fans critique me. Asanteni sana for all. Safi. Asante.
Safari njema.
Asante sana. What is the video?
Coach.
Ah, oh, tell me nini.
Yes. Profesa Nabi huyo ndio anaongea, na hivyo ndio ambavyo anaondoka. Amegoma kabisa kuongea na ameambia mashabiki asanteni sana na hakuna namna.